Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wassalatu wassalamu ala almasih Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min Allah wa ba'd. Naomba niseme jambo moja kuhusiana na hii issue ya Harmonize. Kwanza niwaombe mashekhe Waislamu na watu mbalimbali mnaomshambulia Harmonize kwamba Harmonize hajakosea mahala popote, yuko sahihi kabisa kwamba Mungu wa wakati huu duniani tunaoishi saizi ni mwanamke. He is very right. Na wako wanamuziki wa Marekani wakina Shaggy walishasema hivyo. Sasa nyinyi mashehe, acheni kumpiga mkwala na hizi maduadua yenu haya ya kichawi. Ahlul Badri ni dua za kichawi. Hamtakiwi kuwapiga watu mkwala na maduadua ya kichawi, bali mnatakiwa kuelewa kwamba ni ujumbe gani uliopo ndani ya maneno aliyozungumza Harmonize, na je, tufanye nini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma ndani ya Qur'ani Surati Naziyat aya ya 24, Allah tabaraka wa taala anatueleza mtu mmoja anayeitwa Firauni la'natullahi alayhi. Firauni alisemaje? Firauni alisema faqala, surati Naziyat aya 24, alisema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu wa juu, mimi ndiye Mola wenu wa juu. Hakumaanisha kwamba yeye ndiye Al-Khaliq, yeye ndiyo muumbaji. Hakumaanisha Firauni kwamba yeye ndiye ameumba dunia, yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye anatoa jua mashariki na magharibi. Hakumaanisha hivyo. Alimaanisha kwamba yeye ndiye mtawala mwenye sauti ya mwisho kwa wana wa Israeli. Anachotaka chochote kinakuwa, anachopanga wafanye wanafanya. Mwenyezi Mungu akakataa, akamtuma Musa alayhi salatu wassalam. Musa akaondosha ule utawala wa kifiraun kwa wana wa Israeli ambao walikuwa ni wa anni fadhaltukum ala alamin, walikuwa ni waja wake, ni taifa lake, ni kizazi chake. Kwa hiyo baada ya Firauni kusema yeye ndiye Mungu, Mwenyezi Mungu alivunja ule utawala. Alimtuma Musa alayhi salatu wassalam pale, akamuondosha Firauni kwenye mamlaka, akakitoa kile kizazi akakipeleka kule Jerusalem, Israel, ardhul muqaddasatan, katika ardhi iliyotakasika. Kisha chini ya Daudi akasimamisha utawala. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Kwa hivyo Daudi akasimamisha ule utawala baada ya Musa kuwatoa kule kwa Farao aliyejiita Mungu. Sasa Harmonize aliposema kwamba hii dunia Mungu ni mwanamke, amemaanisha nini? Amemaanisha kwamba mtawala wa dunia hii kwa sasa ni mwanamke. That is true. Amekosea wapi? Hakumaanisha kwamba mwanamke ndiye ameumba mbingu na nchi. Hakumaanisha kwamba mwanamke ndiye ameumba mwanadamu. Hakumaanisha kwamba mwanamke ndiye anayelitoa jua mashariki na magharibi. Amemaanisha kwamba mwanamke ndiyo mtawala wa dunia hii. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Surati Nisa aya ya 34, anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wenye kuwa, ndio wenye nguvu juu ya wanawake. Mtawala wa mwanamke ni mwanaume.
Mungu alimuumba mwanamme atawale mwanamke. Mwanamke sio sawa na mwanaume. Sasa ajenda ya dunia hii ni feminist revolution, ni mapinduzi ya wanawake kutawala wanaume. Tanzania tunatawaliwa na mwanamke, spika mwanamke, wabunge wanawake, mawaziri wanawake. Alafu unabishaje wewe kwamba Mungu sio mwanamke? Leo hii wanaume sisi tumewaruhusu wanawake wakafanye kazi kutafuta riziki. Kazi ya kutafuta riziki ni ya nani kati ya mwanaume na mwanamke? Kazi ya mwanamke ni kuzaa na kulea watoto nyumbani. Hata sokoni haruhusiwi kwenda kwa mujibu wa imani ya Kiislamu. Hata sokoni kumpeleka mwanamke haifai. Leo wanawake ndio wafanyakazi kwenye maofisi. Leo wanawake ndio wafanyabiashara wakubwa. Leo mwanaume ustazi mkubwa, shekhe, unarudi nyumbani mke wako yuko kazini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu mnampiga piga mkwala Harmonize na hizo dua za Ahlul Badri za kishetani. Mapete mengi. We, ustazi, pete za nini mkononi? Pete za nini mkononi? We mtu pete 4, 5 mkononi za nini? Yaani leo hii Qur'ani mashehe mnaitumia kutafutia pesa kwa njia za kichawi na madua ya kichawi, badala kuitumia Qur'ani huda linas, kuongoza watu. Tuko chini ya utawala wa wanawake. Sasa achaneni na Harmonize, yeye ni mwanaharakati wa feminist revolution. Wako wanaharakati wengi. Kuwa prove wrong ni kusimamisha Qur'ani Tanzania, kuondosha utawala wa wanawake basi. Sasa kama dini imewashinda, kalaleni, subirini kiama. Alafu mmesahau Mtume alisemaje? Ikitokea wanawake wakawatawala itatokea ni ndo haya. Sasa Marekani kule ambako hii kampeni ilianza, kuna misikiti maimamu ni wanawake. Sasa wewe subiri Tanzania ije ijengwe na misikiti ambayo maimamu ni wanawake, inakuja. Si makanisani wameshaanza kuwepo wachungaji na misikitini inakuja. Tulieni, sindano ziwaingie nyie mnaosema kwamba inna dina inda Allahi lislamu, Uislamu ndio dini ya kweli. Wapi? Umeshawashinda huo Uislamu. Mi nataka nimpongeze Harmonize, amefanya kazi nzuri sana. Amefanya kazi nzuri sana. Wanaume minal mu'minina rijalu ndio tutajulikana sasa kuzuia utawala wa wanawake duniani, kusimamisha Qur'ani. Wanaume ndio tutajulikana duniani, sio hii mnampiga piga mkwala na Ahlul Badri zenu na uchawi wenu. Cheni kutisha watu. Kwanza mnadhalilisha dini ya Kiislamu kwamba Waislamu ni wachawi. Dua gani hizo? Mnadhalilisha dini bwana, mnadhalilisha Qur'ani kwamba Qur'ani Waislamu kazi yao ni kuroga watu. Simamisheni Qur'ani. Ndio maana nikawaambieni kwamba bila Isa bin Maryam haya yaliyopo saizi bado. Tulieni, sindano ziwaingie. Tulieni bado na misikiti maimamu wanawake wanakuja kusalisha misikitini. Tulieni. Wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Harmonize, piga kazi, na wale wote ambao kampeni za wanawake kutawala dunia na kutawala wanaume, endeleeni na kazi. Muislamu wala mtu yoyote asiwapige biti. Nyie mmeamua kumwabudu shetani, mwabuduni kiongozi wenu bwana.